Naam, bila shaka kabla tuweze kuelekea ukingoni pale, mpendwa msikilizaji, nipate kukumbusha tu kwamba ni wakati wa pita pita za kwangu. Ni wakati wa pita pita za kwangu. Nikafika katika maeneo kadha kadha wa kadha, na kwa kiduchu tu niruhusu nikujuze maeneo machache tu. Naam, nikaanzia katika eneo moja la kule Makueni. Makueni inajulikana kama Mavindini, Mavindini kule Makueni, ambapo basi mzee mmoja ahama boma lake baada ya mwanawe kwenda kwa mganga eti. Kwani mzee, yani baba unahama boma lako, wewe ni baba unahama kwako. Yasemekana kwamba kumekuwa na msururu wa mzee huyu kukosana na mwanawe, wanagombana, wanatofautiana. At times it happens, wanatofautiana, lakini mzee sasa, mzee ndiye anatoroka boma ama kijana ndiye angetoroka? La kustajabisha pale ni kwamba mzee ndiye ametoroka boma, na kilichosemekana ni kwamba duru za kuaminika pale zasema kwamba mzee huyu kumbe ni wale vijana ambao unaoa mke unamwacha pale village, unaenda mjini kusakanya, kutafuta hera. Kumbe alipoenda kule, duru za kuaminika zasema kwamba mzee naye alibaki, kumbe si mwaminifu, ni mzee wa kunyemelea mke wa kijanake. Kwa hivyo basi wakawa wanatofautiana, mzee anapinga na kadhalika. Kwa hivyo basi kijana alipotoka akaenda kwa mganga maarufu, of course eneo lile ni watu ambao wanaenda kwa waganga, wanaamini, ni wana imani hizo, sawa, ni shauri yao. Alipoenda kule mzee akajua kwamba huyu ataambiwa ukweli. Kwa hiyo mzee akasema kabla aambiwe ukweli, mzee akatoroka boma. Yani si wanaume tujiheshimu tu, baba na kijana wako na mke wake, surely. Surely. Si utu ulitoka watu kaenda wapi? Tuwe na uaminifu kwa ndoa zetu. Na huyu ni baba ambaye unapata ako na mke wake tu vizuri, mama ako pale. Tabia gani hii? Anyway, ni katika zile pita pita za kwangu. Nikatoka kule basi nikavuka milima mabonde pia. Nikafika eneo la kule San Siro. San Siro iko eneo la kule pwani, Likoni. Maana nimetoka Makueni nikapita tu hivyo hivyo kwenda mpaka pwani kule Likoni. Na kufika San Siro Likoni, jamaa mmoja wa hapa alipoteza mpenzi wake kwa kukosa kumtambulisha rasmi kama mchumba wake. Walikuwa wamealikwa kwenye sherehe moja, na walipoenda kule sherehe ikanoga, ikanoga, vijana wako pale na kadhalika, ikanoga vizuri. Sherehe ilipokamilika ikawa ni wakati wa kujuana zaidi, kusalimiana pale kando, kujuana, oh meet my, meet my. Lakini la ajabu ni kwamba huyu mwanaume hakuintroduce mchumba wake kama mchumba wake. Anasema oh, huyu ni anaitwa Jen. Natumia tu jina ambalo si lake kweli. Anasema huyu anaitwa Jen. Mimi naitwa Victor lakini huyu anaitwa Jen. Yeah, wengine wanaintroduce, unasikia mtu anasema oh, huyu ni mchumba wangu anaitwa so and so. Lakini mbona huyu hajanitambulisha vizuri kwa hao wenzake? Huyu msichana akajua hapa lazima kuna kuchezwa. Huyu jamaa aliachwa. My friend, tambulisha hawa watu wako kwa watu. Haya, la sivyo utajipata umeachwa. Kwa hivyo jamaa akaachwa hivyo. Je, ni kweli kwamba msichana alifikiria vizuri kwamba alikuwa anachezwa ama ali overthink? Sijui. Tafakari zaidi. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Zidi kutafakari pamoja nami. Now, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, alafu baada ya click subscribe ukiambia sign in, kiasi ambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya hapo click the notification bell, una click kwa hiyo alama ya kengele, click your notification bell. Kisha click, then utaenda hapa chini kuna pahali pa write comment, weka comment yako pale, then copy the link hapa juu and share, alafu nipe thumbs up. Thumbs up means like. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe pale. Click subscribe, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell. Tuzidi kusemezana zaidi. Niweke comment yako hapa chini. Lipi limekubamba zaidi, la Makueni au Likoni? Haya, ndio hayo kwenye pita pita za kwangu. Naam, napomalizia malizia pale nashukuru nimepata jumbe kadha wa kadha kiasi cha haja. Pata pale jumbe kama vile napomalizia kipindi chetu hii leo namuona huyu asema vipi, kuna mmoja asema vipi, asema pale kwamba Felo awache kukasirika, yeye aseme ya Mike Sonko alienda wapi? Kuna mmoja anauliza pale. Penina Swani asema haki leo ni kama mmelemewa mariba wa ni sawa tu. Asema pale hii hello, NHIF na serikali wanatumiza kabisa. Walimu na civil servants ni wafanyikazi wa serikali, lakini kuna services mwalimu hawezi lipiwa na civil servants wanapewa. Why? Tunalipa hiyo pesa kutoka kuajiriwa mpaka to retirement.
Zaenda wapi? It is very annoying. Mmoja asema pale, asema tu yeye ni mwalimu, anashindwa kwani pesa zaenda wapi na wanalipa tangia waajiriwe, lakini haziwafaidi kikamilifu kama wengine. Mwingine anasema aki nyinyi mnaniumiza mbavu. Juliana, Juliana karibu sana. Lineta akawa anasema song number 2, alafu wale wa kupiga hata barabara, God have mercy. Okay, wanapiga mpaka barabara, okay. Sema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. VMM Park Shundu wa True Love of Jesus Fire Ministries Rongai, asante sana kwa kazi njema, tunawapata vyema, asante. Vile vile ujambo VMM Loud and Clear ni Joshua Chalo wa Huruma, alafu yasema Phyllis Jerusa Lavington, niko ndani, si sahaliki. Okay, sijui anamaanisha nini. Naomi Kaloki asema wa Kidhumoni Kangundo ndani kwa sana, baraka kwa wote, asema pale. Vile vile pia kuna huyu asema hello Mado, leo nimekubali roho safi ni Monday. Karo LD. Sawa, asante kwa kukubali Karo. Praise God, praise the Lord. Vicky ni Brenda wa Machakos, tuko ndani leo, nimechelewa lakini tuko pamoja. Pole kwa kuchelewa, lakini basi mambo ndio hayo. Ann Mtaua bado anasema pale number 1 morning, VMM Dickson Drogba pale yu pale vile vile pia wengine anasema tuned in from Subukia Kahiga, show inashika. David Kere leo ulipotelea wapi? Hukuja mapema baba. Bwana Yesu asifiwe sana. VMM Park Shundu, natumai Park Shundu ana rewind pale. Wasemaje? Acha tuone huyu. Bila sema hello.
Ndugu yangu.
Amen.
Yes.
Sema mzito.
Poa sana ndugu yangu. Nilikuwa tu nataka niongezee kidogo kwa hiyo ya NHIF.
Naam, naam.
Na hii kitu serikali inatunyanyasa sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ndugu yangu tunakatwa hii pesa. Alafu sasa hii kitu ambayo inanishangaza, unaambiwa uchague hospitali. Wewe kama unalipa NHIF uende Mombasa, uende ugonjeke huko, ugonjwa itajua ati mpaka upelekwe Nakuru, Kisumu. Kama wewe ni member wa NHIF na unalipa hii NHIF, hatusemi tukue wagonjwa.
Lakini inafanyika.
Mbona tupewe restriction kwamba ati lazima ikuwe ni hospitali fulani, na ukienda ugenini uende ugonjeke huko mpaka urudishwe kwenyu? So ni ambao
Okay.
watu karata. Halo.
Nakupata, napata.
Hii maneno ya kutuchezea maisha yetu karata karata, mara iongezwe, hata ikiongezwa ifike 3,000 bado still tu tuko na shida. Hii NHIF ni member, uwekwe kwa system, tibiwa kwa hospitali yeyote ambayo ni serikali. Si mambo ya kuambiwa ati lazima uregister hospitali. Mbona tunalipa NHIF bila restriction? So ningependa wale ambao wanahusika wacheni kuchezea maisha yetu. If you are a member of NHIF, tibiwa katika hospitali ya serikali ya Kenya, na hiyo ndio vitu ambayo inastahili iwe kwa bunge. Hii maneno ingine ma BBI sijui bibi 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 boss, hiyo hatuna haja nayo, haikuna mahali inatupeleka. Tuko na katiba ambayo tumebadilisha hata haijafika 10 years, hata afadhali ile ilikuwa ya mkoloni kidogo. So hata tukibadilisha katiba bado nguruwe tu ukimvalisha ngozi ya kondoo ni nguruwe tu. So hiyo vitu ndio kutengenezea mambo ya afya, hiyo mambo ingine waachane nayo.
Okay. Sawa sawa. Haya, ndio haya kwake basi asema pale, sema mambo mengine achana nayo. Haya, Stella Julie kwa pale, Bednas Memboka, Ben Kadage pia yupo pale. Tunashukuru vile vile pia kuna huyu Philbert Jonathan Chenshamba wa Mshamba katika Tanzania, kuna Mtonga Eunice, kuna Nick Mwangangi kwenye Facebook, Banis M Kilo pia yupo pale, pamoja na huyu anaitwa Jen Chagala, Cosmas Soi Mnyao na wote pale ambao wanazidi kusemezana nasi. Kuna Jacqueline Mtebo na Francisca Mutindi, Ndhale Mwanzia na wote napozidi pale. Ann Mtau asema Dandora bado anapata pale vizuri, sawa sawa Ann, baraka kwako tunapozidi kwa pamoja. Napochukua simu ya mwisho hapa nikimalizia. Bila sema hello. Hello.
Victor, mimi ningependa kuongelelea mambo ya NHIF.
Yes. Ehe.
Hakika pesa zinatolewa, lakini wenye wanatoa hata hawafaidiki nacho. Nakumbuka wakati mwingine nilienda OC na ninalipa NHIF, lakini imagine nililazimika kutoa pesa zingine kwa mfuko ili niongezee.
Yes. Naam. Yeah.
Wanasema eti uko na limit yenye unaweza tumia hizo pesa za NHIF, ila hali unatoa miaka mingi bila hata kwenda OC.
Yes.
So mi naona nalipa, lakini hazifaidi wenyewe wenye kutoa. Barikiwa.
Okay, sema nalipa lakini Anaona hazifaidi. Okay, ndio hayo basi asema pale mpendwa msikilizaji, twafika ukingoni. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Kumbuka basi timu yapo mwendo wa saa na muda usio kwa mrefu takupata mahubiri kutoka Calvary Chapel, alafu baada pale saa 4 Shajara kimuhtasari na mwenzangu Douglas Omariba, na kisha baada pale utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza pale katika Mixed Flavors napozidi pamoja. Mungu akutende wema, tuadiane tena. Nakumbuka mwendo wa saa 10 utakuwa na dadangu pale Caspin Oresi. Mungu awe nawe, tuadiane tena hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu akutende wema. Kwa sasa basi, mie ni VMM napenda zaidi. Naposema hakika Bwana amenipa uzima, nashukuru kwa kuwa yeye ni mwema. Shalom.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Naam, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, chini hapa click neno subscribe, click notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini, copy the link and share, alafu tusemezane zaidi. Kwa hivyo nakumbusha tu subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu kuna alama ya thumbs up. Thumbs up means like, click your thumbs up, then weka comment yako hapa chini. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Nijuze lipi limekubamba zaidi kwa yale ambayo tumesemezana kwenye Pita Pita za kwangu. Shalom. God bless you. Bye bye.